Anakuta pengine mtaani unaongea tu, unapiga story tu, Jumapili unapiga story tu. Anakuangalia mtumishi, mimi nimekupanda mahali pale kwa Pastor Samson. Unafanya nini hapa? Hebu nenda kamtie moyo mtumishi. Nenda kapambane katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu tayari dunia inaangamia. Unamwacha peke yake mtumishi pale. Unahangaika na hao na hao dagaa. Unahangaika na hao samaki, unahangaika na hao vitunguu, unahangaika kuongea mitaani. Kweli Esther. Esther uliokoka ukabatizwa Esther. Yona kweli unarudi nyuma. Ina maana kwamba hata familia yako huyu nani? Rudi nyuma Esther. Lisha kondoo wangu. Piga makofi kwake. Rudi nyuma. Usirudi nyuma. Na ukirudi nyuma hali yako inakuwa ni mbaya kuliko mara kwanza. Nimesema watumishi wa Mungu, hebu nendeni mitaani mkafanye research. Tembeeni siku moja mpaka nyinyi wainjilisti. Kafanyeni research kwamba anayeongea mtumishi Antoni yana ukweli ndani yake, hali yao inakuwa ni mbaya zaidi. Nayo mmoja mpaka nyumbani alikuwa babake yuko Mbeya. Tulipomwambia mwanao anakuja pombe akasema mimi siamini. Akasema siamini. Mimi ninavyomjua mimi mwanangu mimi mbele siamini. Mwanangu mbele alikuwa na kawaida kila siku anakwenda kanisani, asubuhi anaomba, unaniambia anakunywa pombe, huyo sio mbele huyo. Nikamwambia mzee, mbele sasa hivi ameshafuka. Anakwambia hapana, yuko Tukuyu ni mzee huyo. Mbele alikuwa anaimba kwaya. Ana usiku anaamka anaomba, unaniambia anakunywa pombe, nakwambia hivi. Tunaambia hivi baba, tena sio pombe, anakunywa vile viroba. Baba alilia machozi. Unaona? Kwa hiyo inaonekana kwamba yule ambaye alikuwa hajaokoka hanywi pombe ya kawaida tu, lakini anaonekana yule ambaye aliokoka anamzidi yule asiyokoka. Lisha kondoo, chunga kondoo, piga makofi kwake. Na kutia moyo. Simama, usirudi nyuma. Unavyoamrishwa ndani ya kanisa hili, fanya kwa nguvu zako zote. Kama hawa ndugu zetu wa dunia wanafanya kwa nguvu zao zote, wanapoingia kwenye baa, wenyewe mnajua tuisha Mungu. Mtu anakunywa bia 3, bia 4, mnafahamu? Anamridhisha muuza baa. Na bia moja anakuta shilingi 2000, 3000, bia 5, 6, 10, anakunywa vizuri. Lakini akifika nyumbani kule anaacha shilingi 5000. Kristo huyo. Mnafahamu? Lakini sababu wewe sasa kama mtu anaweza kwenda kutoa baa shilingi 10,000 au 15 kuchangia ile upuzi ule, sembuse kuja kuchangia kazi ya Mungu ili kasonge mbele, ili watu watakapokufa kile kizazi kitakapokuja kinasema kwamba kinashangaa, wewe thawabu zako zinakufuata kule mbinguni. Piga makofi kwake. Simama na Yesu. Ng'ang'ana na Yesu. Usimwache Yesu. Usidharau watumishi wa Mungu. Usidharau semina. Semina hii sio mimi tu. Na semina hapa nasema zitaendelea tu. Watakuja watu wa aina tofauti mahali hapa. Lazima kanisa bila semina hiyo sio kanisa, imekufa hilo. Na kanisa kama wewe utadharau semina za watumishi wa Mungu na umekufa. Unasababisha laana bila safari. Maana kwamba wewe sasa unafunga kizazi nyumbani kwako cha wageni wenye heshima. Watakuwa wanakuja puzi tu nyumbani kwako. Kwa sababu gani? Ukimdharau Mungu, na wewe vile vile Mungu, ukishamdharau Mungu tu, na wewe maisha yako yatadharaulika. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, na Mungu nyumbani kwako atakuletea watumishi ambao watakubariki kwa moyo wote. Piga makofi kwake. Wako watumishi watakubariki kwa maombi nyumbani kwako, lakini wako watumishi ambao watakubariki kifedha nyumbani kwako. Kwa sababu kila ulichopanda ndugu yangu utavuna. Piga makofi kwake. Petro alitaka kupanda mapando mabaya. Akamwambia Petro, unanipenda kuliko hawa samaki. Unawathamini sana samaki. Lisha kondoo wangu. Ndani ya kondoo kuna samaki. Achana na samaki, watakusumbua. Fanya kazi. Lakini pia Mungu hajamkataza mtu kufanya kazi. Fanya kazi, lakini mkumbuke sana Mungu wako. Fanya biashara, mkumbuke sana Mungu wako. Mungu hajakatoka, sio kaninukuu vibaya. Kwamba mahubiri ya pale yanaonyesha kwamba mtumishi ametukataza sisi tusifanye kazi aina yote. Tuendelee kutumika kwa Samsoni pale pale. Hapana, nanukuu vibaya. Fanya kazi yako yote, panga mipango yako yote, kama biashara fanya, kama daktari fanya, lakini ujue kwamba siku ya ibada ni siku gani. Ni kitu gani ambacho nitakachokileta mbele ya Bwana kikamfurahisha Mungu.
Nikifanya hiki hakimfurahishi Samsoni, kitamfurahisha Mungu. Na hiki nitakachokifanya kitafanya kazi ya Mungu. Baba analalamika, anasema kwamba kazi ya Mungu ipi? Hawezi kufanya mtu mwingine pembeni wakati wewe ndani hujaanza. Na Mungu hawezi kwanza kazi yake hii isimame hivi, itaenda mbele. Utoe usitoe, itasonga mbele. Piga makofi kwake. Ila baraka zako ziko mahali hapa. Kuna maana baba mtumishi Samson nikimnukuu kwamba kuna watu ambao tayari wameshajenga majengo makubwa, wawe pale wanapoenda kuabudu pale, hata shilingi 10 hujui, lakini kuna watu wamefilisika kwa ajili ya kazi ya Mungu pale, wamejenga mgorofa pale mkubwa, lakini wako kaburini. Lakini kadri watoto wanapokwenda pale, wanapozidi kuokolewa watu wanakwenda pale, yule aliyekuwa kaburini Mungu anamkumbuka, na yule ambaye yuko kazini kwake anakofanya Mungu anamkumbuka. Hakuna nguvu kubwa katika maisha kama nguvu ya utoaji. Na kama mtu ambaye angekuwa ni mmoja ambaye angerudi nyuma alikuwa ni Ibrahimu. Hakuna mtoto ambaye alikuwa amempenda kama Isaka. Isaka alikuwa amempenda sana. Na akasema kwa sababu wewe unampenda Isaka, huyo huyo Isaka, naomba unitolee sadaka kuteketezwa. Mungu akasema, Ibrahimu akashangaa akasema, Mungu imekuwaje? Wakati mimi ndio mtoto ninayempenda, na wakati mpaka mtoto anazaliwa yule ndio aliyemtolea, alimfanyia karamu. Ishmaeli hakumfanyia karamu hata kidogo. Alipozaliwa Ishmaeli hajafanywa karamu. Lakini Isaka alipozaliwa Mungu akashangaa kwa sababu alikuwa ni mtoto wa ahadi. Kwa aliye ni mtoto wa uzee kwa Sara. Akasema ngoja nitasema ili nione kwamba una moyo wa aina gani, naomba unitolee sadaka huyo mtoto unayempenda. Kwa sababu Mungu umesema hakuna shida. Na kipindi kile hata Ibrahimu hakumwambia hata mke wake kwamba anaenda kutoa sadaka kuteketezwa. Akamchukua Isaka moja kwa moja mpaka mlima Moria ili aweze kumtoa mwanae. Lakini baada ya kuona uchungu kwamba uchungu, Mungu akaangalia uchungu wa Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, akasema mimi hapa, akasema nimesikia sauti ya kijana wako, usimnyoshee kijana wako kidole, geuka nyuma huko. Alipogeuka nyuma namna hii akakuta kondoo. Ibrahimu akafurahi, piga makofi kwake. Sasa badala ya kumchinja Isaka, chinja kondoo. Yule kondoo alikuwa amenaswa kwenye miba. Kondoo alikuwa ni upi? Kondoo yule alikuwa ni Yesu. Piga makofi kwake. Ndio alimkomboa Isaka pale. Na ndio ahadi ya pale msalabani kwa ajili ya sisi wanadamu. Aliyopigwa pale msalabani akavalishwa taji la miba. Bwana asifiwe sana. Kama mkombozi wa wanadamu. Piga makofi kwake.